Si mwingine Daktari wa Sheria Damas Daniel Ndumbaro kwa hiari yake mwenyewe ameamua kutembea kwa mguu kuelekea kwenye viwanja vya soko. Mkutano mkubwa wa
CCM imetujengea barabara za lami na zenye taa hapa mjini. CCM imetujengea kituo cha afya Ruvuma. CCM imetujengea stendi ya mabasi shule ya Tanga. CCM imetujengea stendi ya daladala Mfaranyaki. CCM imetujengea stendi nzuri pale Majengo. CCM imetujengea uwanja wa ndege wa kisasa. CCM imetujengea vihenge pale Ruwiko. CCM imekarabati shule ya Songea Girls. CCM imekarabati shule ya Songea Boys. CCM imetuletea umeme wa gridi kutoka Makambako mpaka Songea. CCM inatupa elimu bure. CCM imeboresha huduma za afya. Na sisi sasa Songea na mkoa wa Ruvuma kwa mara ya kwanza tumepata mbuga ya taifa. CCM oye! Wanakuja watu wanasema ati CCM haijafanya chochote. Ile fidia bonde la mto Ruiru walilipa wao, si ni CCM ile? Fidia uwanja wa ndege walilipa wao, si ni CCM ile? Wanachokijua ni kututukana, kila kitutukana sisi tunaleta maendeleo. CCM oye! Sasa naomba niwaambie mambo mazuri ambayo CCM wanatuahidi miaka 5 ijayo. Moja, CCM watajenga barabara za lami 5 ambazo zote zitakuwa zinafika Songea mjini. Ya kwanza Likuyufusi Mkenda itakuja Songea mjini. Ya pili Mtwara Lusewa na Rasi Tunduru itakuwa inakuja Songea mjini. Ya tatu Malinyi Londo Rumecha inakuja Songea mjini. Ya nne Kitai Litui Kitai inakuja Songea mjini. Ya tano Makambako Songea inafumuliwa na kuwekwa lami inakuja Songea mjini. Ya sita barabara ya mchepuko tunaita bypass ya Mtwara Corridor Songea mjini. Barabara ngapi hizo? Sita. Barabara ngapi? Zote za lami zinakuja Songea mjini. Barabara hizo zitatuletea wageni wengi. Barabara hizo zitatuletea fedha. Mgeni njoo, mwenyeji apone. CCM oye! CCM bomba! Lakini kuna jambo moja kubwa na la msingi sana ambalo CCM imelifanya. Niseme nisiseme? Twende taratibu. Niseme nisiseme? Wangapi wanasema niseme? Nyosha mkono juu. Mwaka 2018 bei ya mbolea ilikuwa shilingi 64,000 kwa mfuko wa kilo 50. Mwaka 2019 bei ilikuwa shilingi 53,000 kwa mfuko ule ule. Nasimama hapa leo bei ya mbolea shilingi 46,000. Chama cha Mapinduzi, Rais Magufuli, Dr. Ndumbaro na madiwani wa CCM wameshusha bei ya mbolea kutoka shilingi 64,000 mpaka 46. CCM oye! Alafu anafika mtu anasema CCM haijali wakulima. Tumpuuze huyo mtu.
Na kuonyesha kwamba CCM inawajali wakulima, ndio maana tumejenga vihenge vile vinaweza kuweka mahindi tani 55,000 hivi vipya, vimegharimu shilingi bilioni 23.4. CCM oye! Hapo ndipo CCM inamjali mkulima. Tuna kiwanda chetu cha Sonamco, mnakijua? Kuna mtu mmoja, niseme nisiseme, anasema ati yeye atakifufua hicho kiwanda. Sasa niwaambie ambacho tumekifanya Chama cha Mapinduzi. Mwekezaji alikuwa anaidai serikali marejesho ya kodi shilingi bilioni 12. Tunavyoongea hapa, kwa juhudi ya Chama cha Mapinduzi, kwa juhudi ya Dr. Magufuli, kwa juhudi ya Dr. Ndumbaro, tumeshamlipa yule mwekezaji shilingi bilioni 6. Na hili viongozi wa Sonamco walinifuata mimi Dodoma, tukaambatana nao mpaka kwenye ofisi ya waziri wa fedha, na Dr. Mpango akawaambia Chama cha Mapinduzi kinataka viwanda, tutamlipa mwekezaji fedha aweze kufufua kiwanda. Mwekezaji ameshalipwa bilioni 6. Tunasubiri amaliziwe zilizobaki, kiwanda kile kitafufuka.